Sio mpya, so mwarobaini, sio mpya, so mwarobaini wa Yanga Afrika. Ametoka mzee wa BM za asubuhi.
Asante sana. Nzuri.
Tambulisha majina yako afu
Kwa jina naitwa Ayubu John maarufu kama Wambura.
Wambura twende.
Naam.
Wambura mkuli au?
Bila shaka. Ukisikia jina hilo ni huko huko.
Twende.
Asante sana. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naona kuajiriwa kwa CEO huyu Andrews Mtinde, tuseme ni mojawapo wa CEO ambaye ukimwangalia CV yake imeshiba. Na sisi tukiwa kama wadau wa soka, watu kama hawa wanatakiwa waje kwenye soka letu. Kwa sababu ukiangalia alikotoka, kwanza na mafanikio, yaani tusiende kiushabiki. Tuangalie huyu ni mtu wa aina gani. Kwa sababu hiyo Mazembe yenye mafanikio kuanzia 2010 tumeona Mazembe walivyokuwa wanatisha kwenye bara la Afrika. Tumeona wameenda mpaka klabu bingwa, wamecheza na Inter Milan ya Jose Mourinho. Angalia ushindani walioonyesha, ingawa walipoteza kwa goli 3-0. Akiwa huyu huyu ndio mtaji mkuu. Na vikombe kadhaa wameshoa kwenye bara la Afrika, vikombe visivyopungua karibia vikombe 5. Huyu huyu akiwa ndio mtendaji mkuu wa Mazembe. Kwa hiyo ukimwangalia ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Yanga kumwajiri mtu wa namna hii, inaonekana soka letu linaweza kapiga hatua, kwa sababu huyu ana vitu vya ziada. Na ukiangalia profile yake ni mtu ambaye kuanzia miaka 80 anajihusisha na soka. Kwa hiyo industry hii ina maana akakaa muda mrefu sana, kapita vilabu vikubwa kama Nkana Red Devils, hao akina Zesco, kahudumu kwenye chama cha soka cha Afrika CAF, kwenye kamati ya fedha akiwa kama mjumbe, na chama cha soka cha wapi cha Zambia. Yaani ni mtu ambaye ukiangalia huko kote alikopita ni mtu ambaye anaweza kaleta vitu vya ziada ndani ya Young Africans. Kwa hiyo mimi naona tukileta ushabiki, naona kama ushabiki, kwa sababu kuna wakati mwingine uhalisia huo unaonyesha kwamba hata ukileta ushabiki lakini profile inasomeka. Sasa mimi nachoomba labda viongozi wa Young Africans wampe huyu mtendaji mkuu ushirikiano, kwa sababu sisi kuna tabia fulani labda tunapenda labda kuingilia madaraka, yani huyu labda unataka labda umuongoze, lakini sasa kama tukimleta yule, kwa sababu dira zote atatuonyesha kwamba ili tufike huko, kwa sababu kashapita kwenye mafanikio makubwa, ili tufike huko inahitajika kitu 1, 2, 3 ili tufike nchi ya ahadi. Kwa hiyo tukimpa ushirikiano, mimi naamini Yanga wanaweza kapiga hatua mojawapo kubwa sana, kwa sababu wameleta mtu mwenye uzoefu. Ina maana kaizi nafasi ya nani kama alivyo Senzo Mazingiza. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani huko, kutakuwa na Madam Barbara Gonzalez, huku Young Africans kutakuwa na jamaa kutoka Zambia Andrews Mtinde. Kwa hiyo mimi naona viongozi wampe ushirikiano. Ushirikiano ndio kitu cha muhimu, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyokuwa anazungumza kwenye interview yake akasema kwenye soka la Afrika ni mtu ambaye kadumu muda mrefu sana, na kataja huko kote alikopita, na hiyo inajieleza kwamba ana mafanikio. Kama angekuwa hana mafanikio, kwa sababu tuangalie pale Yanga wametuma CV ngapi ndani ya Young Africans? Kuna CV nyingi, lakini wataalamu walivyokaa wakachambua moja baada ya nyingine, wakaona huyu anafaa. Kwa kwenye soka letu, hata mimi ni mwana Simba, lakini ninavyoangalia kwa walichokifanya Yanga, wakifanya jema lazima tuwapongeze. Sawa? Ili soka letu ipige hatua, kwa sababu tumeingia kwenye mabadiliko, lazima tubadilike na sisi pia mashabiki tuwe mashabiki bora. Tusiwe mashabiki ambao yani kwenye kizuri tunakikataa kabisa kwamba hichi hapa ni kibaya, wakati ni kizuri kinaonekana. Sio nataka watu kama hawa waje washindane huku, wakishindana huku, madam naye anashindana huku. Tuone je, nani ambaye atakuwa na mafanikio kwenye bara la Afrika. Lakini madam tushaona, kwa sababu ana mwaka karibia huu mwaka wa 4 ndani ya Simba, lakini tushaona sasa na huyu pia tunamsubiri aje aonyeshe zaidi ya Madam Barbara, namaanisha. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi, yani mtu kama huyu kwa jina na ndani ya Young African ni jambo jema, mimi kwa upande wangu.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.